Siku chache zilizopita twakumbuka taarifa ziliibuka kwamba Feisal Salum amegoma kuongeza mkataba, amewaogomea uongozi wa klabu ya Azam FC kuweza kuongeza mkataba, kwa sababu Azam walikuwa wanaona kijana wao kidogo amebakiza muda mfupi tu kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, na wakijaribu kucheki ni miongoni mwa wachezaji ambao katika msimu ulioisha wamekuwa na mafanikio makubwa, wameiweka timu hiyo katika sehemu nzuri sana, hususan katika upande wa kuwa na rekodi za kuwa mtu mwenye, yaani mchezaji wa pili katika kikosi mwenye mabao mengi sana. Kwa hivyo waliweza kuona ni vyema kijana wao muda mchache tu uliobaki, ambapo dirisha kubwa mkataba unapoisha ni 2025, ambapo mkataba wake utaisha. Endapo mkataba utaisha, basi kidogo kutakuwa na changamoto endapo hawatakuwa wamefanikisha kumuongezea mkataba mapema. Kwa hivyo walihitaji waweze kumuongezea mkataba mapema ili kusudi itakapofika muda mwenyewe wa tetesi za usajili wao hawana shida kuhusu yeye kabisa, wasiwe na mawazo kuhusu yeye, asiwachanganye kabisa. Kwa hivyo huyu mwamba Feisal Salum aliweza kuwajibu na kuambia kwamba kwa sasa wasimwaze kwanza, wawe wapole, watulie kwanza, waache kwanza kabumbu isakatwe kinoma noma. Kwa hivyo kwa sasa kinachoendelea ni kwamba taarifa zimeibuka tena. Feisal Salum aliweza kusema kwamba kwa sasa wamwache kwanza, lakini taarifa zimeibuka sana kuhusiana na Feisal Salum. Kumbuka Feisal Salum aliweza kuondoka Young Africans, na Young Africans kuna kipengele ambacho kinaelezwa kwamba kuna kipengele ambacho kinawazuia Azam FC kumuuza Feisal Salum kwenda Simba. Kuna hicho kipengele kipo kabisa, kiliwekwa makusudi ili kusudi Feisal Salum asiweze kuuzwa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini ipo hivi, kwa kuwa Simba wanamtaka Feisal Salum, basi taarifa zimeshaanza kusambaa ni kwamba Simba wanataka kuweza kuwafanyia mafia Yanga kwa kuwafanyia kitu mbaya kinoma noma. Kwa kuwa waliweka hicho kipengele, lakini hicho kipengele ni chepesi sana, ni kutumia akili ndogo sana. Simba wao wanasema kuwa wameweza kwa sasa wanafanya mchakato wa kuweza kufanya hakika kuweza kuongea na uongozi wa Azam ili kusudi waweze kumuuza Feisal Salum nje ya nchi katika dirisha dogo. Wakishamuuza katika dirisha dogo lile la msimu huu, halafu dirisha kubwa waweze kumsajili Feisal Salum akitokea katika ile klabu waliomuuza ya nje. Kwa hivyo wanataka aweze kuuzwa nje, halafu pia akishauzwa nje, halafu ndipo aje Simba. Huo ndio kweli na taarifa ndivyo zinavyodai hivyo. Kwa hivyo kwa sasa mambo yakiwa vizuri, basi Feisal Salum ataweza kuuzwa nje katika dirisha dogo la msimu huu, alafu baadaye atarudi ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya kurudi kutakuwa hakuna kipengele tena ambacho kinawazuia aidha kumchukua au nini. Kwa hivyo kwa sasa mambo yapo hivyo. Kinachoendelea ni kwamba timu yote inaweza ikamnunua ya nje ya nchi, alafu then akarejea. Anaweza kuuzwa sehemu yote ile, anaweza kuuzwa katika timu yote ile, lakini baadaye akaja akauzwa ndani ya kikosi cha Simba. Hizi ndizo taarifa zilizopo. Basi sina la ziada, na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?